Hivi umewahi kujiuliza ukimwi unaweza kuambukizwa kwa njia ya kunyonya denda? French kiss, busu la ndimi, kunyonya mate, kuna vijana wanaita juisi ya miwa. Je, haya yote kwa pamoja yanaweza kufanya ukapata virusi vya ukimwi? Hili ni miongoni mwa swali ambalo linaulizwa na watu wengi sana, hasa hasa vijana. Lakini hapa nataka nikueleze. Ukweli ni kwamba ili upate maambukizi haya ya virusi vya ukimwi ni lazima kuwe kuna njia moja kati ya hizi. Kwanza, kuwe kuna kushare au kutumia kwa pamoja vitu vyenye ncha kali na mtu mwenye maambukizi. Lakini pili ni ngono isiyo salama kutoka kwa mtu mwenye maambukizi haya. Na tatu ni njia ya mama kwenda kwa mtoto, yaani wakati wa kujifungua au wakati wa kunyonyesha. Basi hii inatosha kusema ya kwamba mate pekee hayawezi kukufanya wewe ukapata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na kwa maana hiyo ni kwamba hata mate yawe kiasi gani, isipokuwa kuwe kuna conditions mbili. Ya kwanza, mate haya yawe hayana damu, yaani yule mtu ambaye unafanya naye tukio hili awe na mate ambayo yako salama, hayajachanganyika na kiasi chochote cha damu. Lakini condition ya pili ni mtu huyu asiwe na michubuko, kana kwamba michubuko yake inaweza ikasababisha mgusanyiko wa michubuko ambayo ipo kwenye kinywa chako, na mara nyingi michubuko inatokea wakati wa kusafisha kinywa au mazingira yoyote. Hii itoshe kusema ya kwamba maambukizi ya virusi vya ukimwi ni rahisi sana kuyapata ikiwa utakutana na mtu mwenye maambukizi haya. Na ninaweza kusema una jukumu kubwa la wewe kulinda afya yako, na ndio maana tunasema nitalinda afya yangu. Hii ni SwahiliMedics. Karibu sana.